Waalaikum salam. Heri shehe wangu.
Kweli kabisa.
Ah, karibu sana shehe wangu Kunga.
Nilifuatilia meza yangu bwana kama ulivyoniahidi juzi.
Hilo nalo neno, lakini shehe wangu, labda nikwambie kitu. Kitu cha msingi sana nachoweza kukaa na kukwambia shehe wangu, ungevuta subira.
Lakini shehe wangu, juzi nilipokuja uniambia nije leo. Na leo nimekuja tena unipa maneno mengine tena maneno.
Nisikilize nawe Kunga. Hapo nielewe shehe wangu. Mimi mtoto wa Kiislamu. Na unajua tumefunga tuhitaji kudanganya shehe wangu. Ukiona nilikwambia vile, basi jua kuna mambo mengi yaliniingilia. Lakini mambo yenyewe namshukuru Mungu, nimeweza kuyamaliza maliza pale. Mwisho wa siku ukija kesho utaikuta iko tayari.
Kesho saa ngapi nije?
Kama nilivyokuambia muda huo wa azuri, kabla tujaswali swala ya azuri shehe wangu.
Sasa sawa, mimi nitakuja hiyo kesho inshallah. Lakini nikute meza yangu hapa.
Hiyo haina shida.
Nisipoikuta mimi naondoka na landa yako.
Ah, shehe wangu sasa upunguze.
Huo ndio ukweli.
Shehe wangu kikubwa hapo upunguze maasira, maana unajua tumefunga. Hatuhitaji kuwa na jazba, tutakuwa tunabatilisha saumu yetu shehe wangu.
Sawa, lakini wewe ndio unifanya mimi nibatilishe hiyo swaumu sababu kuone pa maneno unanipa ahadi za uongo.
Shehe wangu nadhani unajua kuwa mimi nimefunga na mtu anayefunga hapaswi kumdanganya mwenzie. Hicho kitu nilichokuambia ujue kipo kwenye uwezo wangu.
Sawa. Sawa, mimi naenda.
Haina shida kabisa. Kwa hiyo ukija baadaye utaikuta meza yako. Unanisikiliza shehe wangu?
Wewe mioge na maji, ni uji tambi, uji tambi ndio nini sasa?
Kama maji tumbo sasa tutaja.
Lakini kwani wewe unachotaka nini? Si unataka tumbo lijae? Wewe muda wote tu mitambi miuji, mitambi miuji ndio nini? Kunywa maji. Alafu nakwambia hata unielewe, wewe utavimbiwa wewe.
Asalamu alaykum Waislamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam alaykum. Halo. Samahani ni mama. Mimi napita kidogo naelekea msikitini. Lakini kumbe muda wenyewe nao umefikia. Nimekuta mnafuturu hapo Waislamu wenzangu, kama mtojali. Unipate kidogo mama, hata kikombe cha uji. Nipate kidogo ili nifungue mwazini. Kama hutojali mama. Alhamdulillah, Mungu akubariki binti.
Hivyo una akili?
Subhanallah. Halo.
Wewe unajua mimi iftari nimefanya kazi gani mpaka nimeitafuta? Unajua nimefanya kazi gani mpaka nimepata hii iftari tunakaa tunafuturu?
Subhanallah. Astaghfirullah.
Kwa hiyo kila mpita njia anayepita hapa aje kufuturu, si ndio maana yake?
Mama, maneno tena kutoka Kisaudi. Umechukua kweli? Halo. Basi sawa mama. Kama umeshindwa uji nipatie tu hata maji at least kidogo nifungue mwazini, hata maji kidogo tu hapo mimi nieleke na kuendelea kupata ibada.
Rehema, Rehema. Rehema, hivi mbona uelewi wewe mtoto wewe? Unataka mtu aongee vipi?
Hayo maji mimi nimechota mtoni hayo.
Subhanallah. Hakika huu ni msiba mkubwa sana mama.
Nakuuliza haya maji nimechota mtoni? Haya maji si nimenunua haya.
Mama, unamnyima Muislamu mwenzako maji. Na wakati mama unajua maji atakuja kukuosha lakini unaninyima maji. Kweli mama. Halo, hii kweli kiboko. Hiki aya ya.
Alafu wewe baba wewe. Hivi wewe baba. Yaani umeshindwa kutafuta kazi ya kufanya kuingizia riziki ambayo ya kununua futari ufuturu na familia yako nyumbani, unapika unaomba nyumba za watu. Eh?
Hapana mama, hapo mimi tofauti. Mimi sio mtu wa kupita na kuomba omba futari mama. Sivyo hivyo mama, mimi nilikuwa napita naelekea msikitini. Nikakuta Waislamu wenzangu mnafuturu, na sisi kama unavyojua hata Mtume amesema kwa Waislamu sisi sote ni ndugu. Nimekuta Waislamu wenzangu mnafuturu, nikaona sio vibaya mama, unipatie hata kikombe cha maji ili mradi niweze kufungua mwazani. Lakini mama, kama umeshindwa sawa. Mimi mama, usije ukajua mimi labda sina kwangu, nyumbani kwangu hakuna futari, nyumbani kwangu futari ipo mama. Umeelewa?
Sasa uende ukale kama ipo futari.
Subhanallah. Haya mama, mimi naona acha nikuache uendelee na futari yako.
Nenda bwana we.
Kweli mama, unapofanya yako yote mama, tunanyimana kufungua mwazini.
Nenda bwana we.
Tunanyimana tambi. Mama, tunanyimana hata maji. Na siku yote unajua kabisa hayo maji yanakuja kukuosha Muislamu mwenzangu. Unamnyima mwenzako maji, tena maji yenyewe afungwe mwazini.
Watu na bajeti zetu bwana. Alafu wewe endelea tu kuniangalia, muangalie kwanza. Ana hapa ufuturu, toka nenda ndani. Usiniangalie bwana, toka hapa.
Hivi wanahitaji fundi tena. Inaonekana hawajeki leo wala hawajeki kesho. Abjeki atakupewa pewa huko. Abeba tofali saya huko jamani, mjekejeke hapo mwekata vigazi gazi.
Ndio umekuja kuchukua hela yako. Ila wenzako bado wanaendelea na kazi. Si ndio hiyo?
Shukrani.
Wangu, saidie mjukuu wangu, babu, saidie mjukuu wangu. Ndio sijala toka jana babu, saidie, saidie mjukuu wangu. Oh, Mungu akubariki sana mjukuu wangu. Mungu akubariki, nisaidie baba. Oh, oh, asante sana, asante, asante. Mungu akubariki sana baba, asante sana. Mungu akuzidishie baba.
Alhamdulillah.
Bila kaa hapa hapo bwana, tufuturu hapa hapo nje.
Haya, nitaandaa.
Abdul yuko wapi?
Nimemtuma hospitali.
Hebu lete kwanza kikombe cha maji kwanza nifungue. Kabla mengine.
Hayo maji unakunywa hapo hapo juu kwenye keka.
Ah, wewe tu kufungua, sikufungua tu. Wala mtuma Abdul, unajua kabisa Abdul akitoka hapa anaenda gapi?
Ah, atawahi tena kwenye kufuturu. Ah, Abdul. We Abdul.
Naam.
Ungeleta sasa hiyo hela hizi mtumie Abdul akalete mchele na samaki kwa mama Jamila ili tupate kupika daku. Maana huyo Abdul hapa akitoka huwezi kumpata tena mume wangu. Riziki. Mimi hapa naongea peke yangu.
Wewe unaacha kwanza futari ishuke ikae kwenye mfuko wake. Sikiliza mke wangu nikwambie kitu. Acha nikwambie kweli. Leo kazini kwangu leo nimelipwa elfu hizo.
5,000.
5,000.
Inatosha kabisa hiyo usiku.
Ha?
Inatosha hiyo shilingi 5,000.
Inatosha nini?
Kununua hivyo vitu.
Kwani ninayo? Sio kama ninayo. Ndio maana nasema unisikilize. Leo wakati natoka kazini nikatembea mbele kidogo hivi, nimemuona kikongwe
Kongwe.
babu anaomba omba, anaomba omba. Nikakaa nikamwangalia wewe, nikamwangalia. Nikasema hapa ana imani. Mke wangu nadhani unajua nimejawa na imani mie.
Baba Abdul.
Unisikilize nimalize. Nikaona koja nipe. Hili na yeye akafunue iftari ale na wajukuu zake na watoto zake. Na mimi huku nakuwa nimevuna miswawabu.
Baba Abdul, kwa nini hujaenda kuchange hata 1,000 ukampa? Si ukatuletea robaki 4,000 tukanunua hata mchele tukapika bila mboga.
Unaweza kuambia baba nige cheche.
Baba Abdul. Mbona unaondoka mume wangu hujaacha kodi ya meza pale?
Obi sio kwambia kama nimeweka na 5,000 hiyo. Si 5,000 moja nimebakiwa nayo.
Sasa leo itakuwaje?
Sikiliza mke wangu. Leo kazi ipo. Umenielewa? Nitarudi na hela. Nitapitia kuleta vizuri. Unisikilize.
Wewe kiamini hiki kichwa.
Sikiliza mume wangu. Haya mume wangu, kazi njema.
Naitwa Riziki.
Haya bwana.
Baba Abdul. Naitwa nani?
Haya, Riziki baba Abdul.
Unanimanya vizuri, sema tunaletaga sala wewe.
Baba Abdul.
Ha? Sasa tajiri wewe. Unasimamisha vipi kazi na unajua kabisa sisi vibarua vyako tunafanya kazi hapa, tukipata ujira ndio tunaenda kutafuta. Wewe unasimamisha kazi. Eh? Ah. Mungu wewe. Hivi kwani lakini? Sare. Abdul. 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 Sare.
Abdul bwana. Njoo kwenye mto.
Abdul. Unisikilize. Kwanza ukishamwona mkubwa analia, hujua kuna jambo kuliko. Leo babako nimekwama. Nami tunafuturu tambi hapa. Lakini leo maji. Wewe mkubwa. Sema alhamdulillah. Umenielewa? Mwanangu, ukisikia maisha uje ndo haya. Uelewe babako nimekwama. Sema alhamdulillah.
Abdul baba. Nimekupata na kukosa. Kunywa ya maji. Mwambie mama yako ukifanya maarifa utapata chakula. Sawa baba, wala usijali.
Marakisha shemeji yako basi.
Odi. Odi.
Karibu.
Sawa.
Wa alaikum salaam, kwema?
Ni vitu nilituma bwana Abdul.
Oh, asante.
Haya.
Mwambie vimefika.
Haya.
Ne?
Karibu sasa amani.
Vipi lakini kwema?
Kwema.
Bismillah. Naona mashallah. Wewe. Yaani hiki ni chakula tu. Je, nikija kukuoa sintafaidi mimi mtoto wa watu.
Mungu ana mipango mizuri. Alafu unajua nini mpenzi wangu eh? Na mwenye nyumba leo alikuja. Kaleta bili ya maji na ya umeme.
Naweza nikasema jambo hilo limekuja wakati mwafaka. Kwa nini? Leo kule ofisini mambo yamekuwa mazuri zaidi. Namaanisha ofisi imecheka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kwa hiyo nitakupatia hiyo pesa, utampa kesho. Na nitakupatia pesa kwamba kesho tena uendelee mwenyewe sokoni. Unajua unakaa ndani sana.
Unachosema kweli, unaniweka sana ndani na mimi sio kwenda kusukuma.
Usijali, tuendelee. Tuendelee kula.
Ila Abdul, leo si unabaki eh?
Bi Mariam. Yaani usinikosee. Kwani hujui mwezi? Huu ni mwezi wenye neema. Huu ni mwezi mtukufu. Yaani kwanza uone heshima zake umwezi, madisco, sijui sehemu makumbi ya starehe starehe yote yanakuwa kimya. Hivi hauoni umwezi ni mtukufu kiasi gani?
Abduli, Abduli. Kwani ukilala leo kuna shida gani? Tunapiga stori tu.
Hakuna cha story. Siku 30 unajua sio siku nyingi. Wewe ngoja tu siku 30 ziishe, mambo mengine yataendelea. Halafu hiyo mipango ya kusema sijui tukae na nini, mimi mwenyewe unajua naweza nikashikwa na matamanio. Afu unajua mimi sasa hivi natii sana swala, funga zangu, swala tano mimi tarawih na swali. Sasa ukishaanza kusema mambo hayo unanikosea kikweli.
Aya. Wewe umeamua, mimi nitafanyaje? Lakini mimi sijaona kama kuna ubaya au kabaki leo tukapiga tu stori. Kwa nani anatuona?
Tuendelee bwana, Mungu atajua. Mimi ndio nitalala lakini Mungu atajua. Na Mungu ndiye atasemaje?
Anachelewa mpaka sasa hivi.
Mimi unajua huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa tuwe makini hapa tuwe tukakutwa.
Umeona?
Tuwe makini sana.
Asante.
Maji yale pale.
Yaani hapa ilikuwa tu maana
Wewe shoga yangu nani?
ndo cha msingi yaani hapa tule huku tunaangalia watu.
Chelewa.
Maana tukakutwa muda wowote ule. Unajua ni Ramadhani. Kwa hapa tunakuwa kwa kujiiba. Chakula ni kitamu unajua? Lakini Tule tunapotembea njiani tujue kama tunaenda nyumbani. Tukifika tunafuta midomo. Hakuna mtu kuonekana kama amekula. Midomo yetu inakuwa mikavu. Na tule tunaangalia, maana tukakutwa hapa. Hey, wewe acha tu, maana tukikutwa hapa sijui tutajibu nini. Jamani, wewe acha. Ndio hivyo ndugu yangu, yaani hapa tule tujue muda wote tunakuwa tuna wasiwasi, sisi tukakamatwa. Na mengine
Subhanallah. Mabinti wa Kiislamu mnakula mchana wa Ramadhani hivyo mjisikii vibaya eh? Hata nyuso zenu hazioni haya.
Samehe.
Niwasamee mie au samee Mwenyezi Mungu aliye juu, sio mie eh? Au sameeni Mungu wenu, sio mie. Mimi sipaswi kusamehe. Yeye ndo anatakiwa awasamehe, wala sio mie. Hivi wenyewe wala hamjisikii haya hivi, wala hamuoni vibaya.
Samahani.
Samahani, msiniombe mie, mie sipaswi kuwasamehe nyie. Hmm? Unafikiri mimi huo msamaha wangu utatosha nini hata nikisema nawasamehe? Eh? Huo msamaha wangu mimi utatosha nini hata nikisema nyie nawasameheni? Haufai kitu. Wala haufai kitu. Eh? Na we mama, kuwalisha watu mchana Ramadhani, hivi ujisikii vibaya? Eh?
Lakini ustazi, wewe unajua wanawake hawafungi siku 30.
Eh? Sawa, malizo, lakini hawa hawana dharura hawa. Wanaonekana wana nyuso zao zilivyo palama, hawana dharura hawa. Wangekuwa na dharura wala asingekuwa namna hii hawa. Eh? Na nyie wala nyuso haziwachezi wala, yani hamna shaka nyinyi ndani yenu eh? Hawa waitwa nani wewe?
Nasra Muhammad.
Nasra binti nani? Mashaallah, mashaallah, Nasra binti Muhammadi. Eh, Muhammad Rasulullah, kipenzi chetu huyo. Muhammadi. Lakini wewe wala nafsi haikuchezi chezi. Wala roho yako haikutetemi tetemi. Unaona sawa tu unakula tu mchana Ramadhani. Jina zuri lakini wapi? Na wewe?
Sharifa Abdalla.
Sharifa binti Abdallah, Abdullah binti Manafi, Abdullah ibn Manafi. Eh? Babake na mtume huyo. Baba wa kipenzi chetu. Eh? Lakini wala ona sawa tu, wala haikutetemi roho, wala haikutetemi nafsi, we wala unaona sawa wala tu mchana Ramadhani. Tena tazama, mimi nasema nyewe bado mmekaa. Ah! Hebu tokeni kuribisheni hapa, mnazidi kuteketea la.
Ustazi naye ndo mambo gani kwa vijana namna hii?
Tena kwa ile uweke taratibu nzuri.
Sasa hapa si wamejificha lakini ustazi.
Amejificha sawa, lakini sio namna hii.
Angalia tena yenyewe hajanilipa sasa.
Sawa, mimi nitakulipa kwa shilingi ngapi? Sasa kwa shilingi inshallah.
Na unilipe hela yangu. Wewe si umefunga wewe.
Eh?
Kumbe na uko umeona wafukuza wateja wangu na wewe unakuja kula.
Na leo umekausha vizuri mashallah.
Ah, sema nikuandalie nini?
Kama kawaida. Unaona sasa eh? Kwa hiyo jana tumemaliza zile silabi silabi. Sasa leo tunaingia alhamdu. Eh? Tukimaliza alhamdu basi tunaendelea. Tukimaliza tu hii Ramadhani nafikiri juzu ya 30 yote tumemaliza juzu amma. Hapo naingia wal mursalati. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, mashallah mke wangu, mashallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Ehe, sasa hapo kwenye be hapo, kwenye be hapo. Hii be hii ina shadda. Sasa hii shadda hii inakaza, una kazi ya hurufi, hii kazi yake kukaza hurufi. Kwa hiyo hii unatakiwa ubane mdomo, sharti ubane mdomo. Ba, b. Kwa hiyo inakuwa b. Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Mashaallah. Ah, Mungu kanipa mke mie, mashallah. Ah. Maana ukiomba mke bora unapewa mke bora. Na ukiomba mwanamke basi Mungu atakupa mwanamke. Alhamdulillah, Mungu mimi kanipa mke bora. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Odi.
Karimu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante za hapa.
Karibu ukae.
Naona mnampandishana.
Nilikuwa nampitisha pitisha kidogo.
Sawa sawa.
Karibu.
Karibu. Haya, asante. Shemeji, mimi nimefuata hela yangu.
Hela.
Ya chakula.
Ningekula mimi angekudai mimi. Kwani kakuta jina lako kabisa shemeji?
Chakula hiko
Chakula mchana.
Leo mchana?
Leo hadi kuwafukuza wale watoto.
Leo mchana? Au ilikuwa kabla ya Ramadhani?
Ina maana shemeji mimi sikujui au?
Mume wangu, mpatie tu pesa yake. Labda inawezekana kutokana na matatizo ya tumbo hivi, vidonda vya tumbo, ikawa tayari imekuzidia ukaona ngoja ujipatie riziki. Mpatie pesa yake aende awai. Muda umeenda.
Hapana mke wangu, hata kama ingekuwa hivyo, we mke wangu si upo? Manake mimi si ningekuja mpaka nikale kwenye magenge hivi kweli?
Hapana mume wangu.
Shemeji mimi nakuheshimu.
Sawa, najua.
Sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja.
Najua shemeji.
Wala sijawahi kumvunjia heshima huyu.
Sawa.
Naomba hela yangu, na mimi saizi mume wangu ananisubiria. Anahitaji na mimi arudi kazini anikute nyumbani. Kama ulivyokuwa wewe na mke wako hapa, na mimi mume wangu ananisubiria hivyo anikute nyumbani.
Nafahamu.
Naomba hiyo hela mimi nikafunge mahesabu ya kesho, niende nikanunue vitu niendelee na biashara. Wewe mwezi wenyewe unaona ulivyokuwa mgumu.
Mpe, mpatie.
Nakata na ile ya wale watoto.
Sawa, ni bukubuku, sinakuwa shilingi 2000 na ya kwangu 3000.
Mimi hapa chenji sina, sije na chenji.
Sasa nipe chenji yangu. Sasa mbona umekuja kufuata ya kwako?
Chenji utaikuta kesho bwana. Si utakuja bandani?
Hapana bwana.
Kesho utakuja bwana.
Sasa
Mume wangu, kwa nini umuogopi Mola wako? Hivi una kumbukumbu leo chungu cha ngapi?
Cha 10 mke wangu.
Ila mume wangu, kaa ukijua unanidanganya mimi, lakini Mola hadanganyi.
Unajua mke wangu, pengine huyu amepitiwa na mimi nikaona hapa kutakuwa na mazonge.
Hamna mume wangu, kuja mimi niende nikajiandae na saa.
Riziki.
Bagala. Ala wasala. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wapi?
Hapo ninapokuambia, umeona mguu. Mguu shelizi kuliko kwako.
Au unasemaje?
Hapo hilo nalo neno. Lengo langu lilonitoa nyumbani. Mpaka nilikuwa nataka kuja kwako tumekutana hapa. Neno lenyewe nikikwambia ndio utalifurahia kweli.
Bogadi usebi.
Ah, nisikwambie naondoka.
Longele. Bagala nabie. Longele.
Sasa lengo langu nadhani hapo shehe Riziki, unajua kipindi hiki, kipindi kinachokuja, kipindi gani?
Abela basara.
Ni cha mwezi mtukufu. Kuna bado kama siku 5 hivi mwezi unaweza ukaandama. Sasa kama mwezi ukiandama, kwa mimi Muislamu nikitaka nitimize malengo ya kufunga kwa kipindi hiki inabidi nifanye nini?
Wataka uoe.
Ndio umepata.
Bagala wataka uoe.
Umepata.
Bagala nisikufiche kitu ambacho umesema hapa. Ulivyotamka tu hivyo. Mungu mbinguni huko juu huko.
Amechekelea.
Amefurahi.
Kwa unataka kuniambia hapo nimepata miswabu mwa mwa mwa.
Sasa unisikilize. Mimi ndo riziki. Unifuate tukacharange. Wewe unaela hapa. Tukacharange haraka haraka tupeleke.
Alo, riziki kila kitu kipo. Shakiandaa.
Kwanza koja wewe unataka kumuona nani wewe?
Na hilo sasa nalo neno. Mibangala kwa kufikiria mimi nitamuoa nani? Ambe nataka na mimi nimuoe mzungu. Kufikiria mtani kwetu hapa mzungu nani?
Yule kingai. Yule lema kingai. Mashallah. Mashallah. Unifuate tukacharange.
Unataka kuniambia riziki ulikuwa una mipango mingine ya kufanya?
Unafuta matirio.
Nini sasa hivi na sasa turudi nyumbani?
Unayafuta matirio.
Kweli riziki kiboko. Riziki umekuwa una haraka kuliko mimi mwenyewe ninayoa.
Tembea haraka haraka, mbona unapotembea hivyo kingai? Sasa kukimbia wewe kingai.
Utamwita tena jina lake. Bangala Salum.
Bangala Salo. Bangala asili mzee msule kiguru. Salo.
Bangala Waziri.
Bangala Waziri.
Itikia Rebeka.
Rabeka.
Nimesha kuozesha.
Nimesha kuozesha.
Binti yangu Rehema bin Salum
Binti yangu Rehema bin Salum
kwa mahali mliokwisha kubaliana.
kwa mahali Kwa mahali mliokwisha kubaliana.
Tumemsola. Tumemsola.
Itikia naam, nimeshamuoa
Longa. Naam. Nimeshamuoa
Rehema binti Salum kwa mahari mliokwisha kubaliana.
Lema binti Salum kwa mali tuliokwisha kubaliana.
Mashaallah.
Akina mama vigelegele.
Nimekwambia hapa uondoke. Mimi unanijua vizuri mimi. Mimi mwenzako kuoaga kwangu. Hii yote kwa sababu ya Ramadhani. Mimi naoaga Ramadhani afu nakuja naacha. Unanisikiliza? Haya toka. Huko kaia kwa kaburi ile. Uke, toka. Toka, toka, toka. Nani mume wako? Tena ukome. Unanisikiliza? Tena ukome. Tena ukome, ukome vizuri kweli. Mimi mume wako. Mimi kuoa kwangu kote mwenzako naoaga kipindi cha mwezi Ramadhani tu. Unanisikiliza? Sio wageti nikaa na mwanamke mwaka mzima. Na kwa taarifa yako, mwezi Ramadhani unaokuja nitamuoa nani huyu Kibena? Unaokuja tena nitamuoa Sikitu, unaokuja tena nitamuoa Kinoge, nitaoa kila mwanamke wa design. Unanisikiliza? Mimi mwenzako naoaga kutokana na mwezi. Ukifika mwezi Ramadhani nabadilika. Kila mwezi Ramadhani ukifika nabadilika. Kukuoa wewe, wewe ni mwanamke wa mwezi Ramadhani tu. Unapofikiria hapa mimi kuna shehe. Kuna shehe hapa. Shehe anakuaga kama mie. Mimi hakuna shehe hapa. Mtu mmoja na yeye kunywa vibwali kweli. Hebu toka. Na niache. Unanishika. Unanishika. Nakupasua, nakupiga bichwa. Hebu toka, inuka. Utaki, utaki. Sasa unisubiri. Chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako. Chukua uende. Chukua uende. Toka. Uchukue vitu vyako uondoke. Tena uniachie mambo yako, atoka. Nikusafishie uchafu tu na niache uchafu. Wasija pa walevi wenzangu tuje tunywe mipombe yetu, nikae na ndani mtu, ninakaa ndani jitu. Chukua vitu vyako, utoe uchafu wako. Tena umekanyaga hapo umechafua chafua kweli. Mume wangu, mume wangu. Hapo wanakuja watu wanakula kimini humu, tunakula vibwali vyetu. Mtu umekopo mtu kaa nani sijui. Mtoka hapa. Na kwa taarifa yako nikwambie kitu. Hapo umepaona hapa, hapo wanakuja watu wanaweza kuvaa vizuri. Wewe unanivaliaje hivi? Wanakuja mtu anavaa kimini humu. Wanakuja mtu takunywa mipombe. Bangala huyo unajua unamtania. Na mimi kwa taarifa yako labda nikwambie kitu. Mwezi usia umeondoka wewe. Unaokuja mwingine na wa mwanamke mwingine naacha. Kwanza dini yenyewe imeruhusu. Uislamu unasema kuoa na kuacha. Na mimi naoa kwa mwezi, naacha kwa mwezi. Hapo sitakuwa vizuri maana kila mwanamke mtamoa mimi. Bana naoa kwa mwezi. Watakuja watakuwa wananipikaga miftari na shiba. Ni kila iftari na shiba kitumbo d. Alafu kama kawaida mambo mengine mtoka. Unanisikiliza? Nalipiga hivi nipe tena mizambi mingine. Liangalie. Nyo, ukamwambia mama yako kwamba Bangala akasema hivi, ameniacha. Watu walikuwa wanafikiri mishe, ushe na utolea wapi? Na hii ndio itakuwa tabia yangu. Bwana Uislamu umefundisha kuoa na kuacha, na Bangala na anaacha. Na mwezi unaokuja kuna mtoto wa mama nani yule namsubiria Ramadhani. Gana Ramadhani nachalanga, namfuata she wangu. She riziki tunachalanga, tunapeleka nao tena. Hakuna tabu.
Kinde. We Kinde. Njoo bwana. Mbona umeona saizi vipi?
So umri mkubwa, si unajua.
So saizi mara hiyo? Sasa Nataka uende shamba ukachukue mpunga ulete hapa tuanike.
Baskeli mbovu mama.
Hiyo basikeli imeharibika lini?
Inatema hivi.
Basikeli tangu lini imeharibika?
Ingia jana, kwa hiyo inahitajika iende kwa fundi.
Peleka kwa fundi. Alafu usichelewe.
Haya. Haya.
Uwai wala mpunga yenyewe na tuanike alafu wewe jione adabu.
Haya. Ah, fundi, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Heri lakini fundi.
Eli, sijui kwako wewe.
Ah, mimi nipo poa tu fundi.
Karibu.
Asante bwana. Fundi, nimeletea baskeli na tatizo.
Tatizo gani? Sasa usiseme kwamba umeleta baskeli na tatizo hili.
Ukiendesha inatema, ukiendesha.
Sasa si ndio hivyo naongea kwamba baskeli ya tema tema.
Hiyo hapo bwana, nishakuletea hapo.
Sasa sogeza hapa, ibinue. Sogeza huko basi. Uko amelegea legea hivyo wewe.
Ah, fundi unanikosea bwana, nimerejea.
Haya sema shida yako ni
Kama nilivyokuambia fundi, ni tatizo lake.
kwamba
Unaiona?
sawa. Sasa hapa tatizo na hisi tatizo litakuwa hapa kwenye fueli. Hii fueli ikishaanza kuisha ndio huwaga tatizo linakuwaga hivyo.
Aha.
Sasa sikiliza. Cha msingi hapa wewe nenda. Alafu saizi kwanza saa ngapi?
Sasa saa 9.
Saa 9 na uhakika saa iko wapi?
Saa 9 bwana fundi.
Saa 9 kama na robo. Sasa sikiliza. Wewe nenda. Saa 11, 12 kasoro wewe njoo utaikuta basikeli yako iko tayari.
Unasema wewe wapo muda wa kufuturu, alafu mimi mama alinituma mashineni ndo nimeamua nije kuileta hii baskeli kwa ajili mbovu.
11 kasoro 12 njoo. Basikeli yako itakuwa.
Fundi, mbona unazidisha kutoka saa 9 mpaka saa 12? Hapana bwana fundi, unaukosea, unaukosea sana.
Wewe wataka utengeneze mwenyewe.
Mbona huna kazi yoyote hapa? Faster tunamtengenezea, tunamalizia faster.
Basi fanya saa 10. Haya, hii saa 9, hii saa 10 wewe njoo. Wala mimi ningekuwa na mtoto kama wewe, na isingekutoa sadaka wewe.
Haya bwana fundi, mimi naenda. Kwa hiyo shilingi ngapi fundi?
Wewe nenda sasa, mimi nitajua shilingi ngapi wakati sijaanza kutengeneza basi.
Haya bwana fundi.
Yaani wewe hujaenda tu. Yaani muda wote mimi najua umeenda. Wewe kinde wewe. Wewe kinde.
Mama.
Muangalie sasa unastuka nini?
Mimi nje nauma bwana mama.
Sio njaa wewe, swaumu. Haya nyanyuka wewe ukafate. Unalinga napika daku ugali usiku hapa. Alafu nione mesiri nakula hivyo kilazima. Fanya haraka bwana wewe. Unalolo utafikisha mwanaume. Unaloa tu.
Fundi.
Wewe.
Wewe. Yala.
Wangu mie. Kinde. Kinde wataka kuniua Kinde.
Hapana.
Wataka kuniua?
Hapana fundi.
Hujui kama mimi na pressure mwenzio, pressure inanisumbua pressure.
Fundi, sasa mbona basikeli yangu mimi hujanitengenezea lakini
Sasa wewe wajuaje kama baskeli yako haijatengenezwa?
nilivyoiacha ndio ipo vile vile.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi mwenzio nimeshindwa kutengeneza baskeli kwa sababu yani leo nikishika supana zote mikono yantetemeka. Yani atetemeka vibaya, somu kali.
Sasa fundi, unavyosema somo kali, hadi kwangu mimi somo kali. Ndio maana nikaamua kuileta basikeli hapa kwako nitengenezee. Sasa mimi niende mashineni, mama najua kaniagiza mashineni, alafu nikaona nifikishe basikeli kwanza kwako nitengenezee, ndio nikabebe ule mpunga. Sasa fundi, nitaubeba mpunga kichwani.
Sasa tuwatofautiana. Mimi sasa Kinde, mimi nimeshindwa mwenzio. Kwa somo ya leo hata siwezi.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu mimi ndo najua atanilipia fundi kwa yote ulionifanyia siku ya leo.
Wala mimi sijatenda baya. Wewe fanya hivyo tu mwenyewe, mafundi wengine ukawapelekee huko. Sawa. Mani sasa hii balaa hii. Somo ya design gani? Najua jana ndo nimekomesha kula daku, lakini sasa leo ndo nateseka mimi sasa. Nateseka ila ncholonga. Ni somo ya leo mimi sijawahi kuiona maisha yangu yote. Sijawahi kuiona kabisa. Mama Yasidi. Vipi? Tayari? Sawa, lakini sasa mke wangu isomo ya leo hii, maana ona kama malaika ntwalo yuko hapa hapa karibu yako na nizunguka zunguka tu. Yaani hatari. Navumilia lakini sasa Sasa sikiliza basi kitu kimoja, maana hapa msikiti wenyewe uko mbali. Hata unaweza kadhini mimi nisisikie. Sasa ukisikia naomba unipigie simu. Au lakini acha tu nitasikiliza mwenyewe. Nitajitahidi kupaza masikio nisikie. Sasa maana natamani hata hii nani sasa hivi. Maana ka haya mke wangu ni kiboko. Maana hata kulala kwenyewe nalala, ila si huo usingizi hauji, naona nalala lala.
Mambo vipi bwana? Okay, sasa uje basi hapa tayari chips nishazitoa bwana. Hapa ofisini kwangu njoo. Ah, mimi tena mapema sana zishaiva, fanya mpango tu uje. Okay. Haya poa. Sawa, mambo vipi? Poa, shwari. Chelewi? Si kitu cha kiepe. Poa, ngoja nikuchekie basi. Kuja hapa. Sasa fanya mpango leo basi uje. Unajua kesho mwezi wa Ramadhani unaanza bwana. Tuje tuvunje jungu. Unajua mwezi bwana siku 30 nazo nyingi.
Sawa, nitakuja.
Sikia, sawa?
Ah, baadaye.
Poa poa. Sasa mbona unachelewa bwana? Fanya haraka bwana. Nasemaje? Wallahi usipokuja siku ya leo kuvunja jungu wakati wa siku 10 nisikuone. Ndio nakwambia hivyo kweli hivyo. Hiyo nakuja zimekuwa nyingi sasa. Sawa, mi naingia ndani mlango sifungi. Sawa?
Za huko.
Na huko ni nzuri tu. Asante, nishapoa. Asante. Na karibu tuendelee. Hiki chakula mbona umeweka chumvi nyingi sana?
Bahati mbaya tu.
Bahati mbaya. Bahati mbaya umeweka machumvi yote, ina maana umeweka pakiti nzima ya chumvi, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Makusudi au? Sasa kwa sababu chakula mimi sili. Bwana nikale magengeni huko.
Sio bahati mbaya. Huwezi kuweka chakula machumvi yote haya. Mimi nakulaje chakula kama hicho? Machumvi yote haya.
Salamu alaikum. Vipi hali? Naona unatoka sokoni leo. Mapema mbona leo? Kuliko.
Si unajua maandalizi mapema.
Sawa basi mimi niko naelekea kidogo.
Alafu kuna jambo nilikuwa naomba unishauri mwenzio.
Jambo gani tena?
Jana mwenzio nilipopika chakula, chumvi ilikuwa nyingi mpaka mume wangu alisusa kula, alienda kula magengeni.
Lakini shogangu sinaruhusiwa kuonja kwa sisi wanawake.
Hivyo.
Naruhusiwa. Tusiwafikiri tusipoonja sisi nani mwingine ataonja. Inaruhusiwa lakini unaonja usishibe. Ndio. Wewe ulikuwa hujui shogangu.
Nilikuwa sijui mwenzio.
Basi naruhusiwa.
Haya mwa kesho.
Haina shida basi mimi ngoja nielekee.
Haya.
Tangu chakula cha leo chumvi iko vizuri kabisa.
Ete.
Yaani iko sawa sawa kabisa.
Sawa. Hata hivyo leo nilivyoenda sokoni nilikutana na rafiki yangu.
Aha. Ah, shoga yako yule.
Akaniambia kwamba sisi wanawake tunaruhusiwa kuonja pale tunapokuwa tunapika. Na mimi
Ngoja. Kwa hiyo umeonja ifutaka unaiandaa?
nimeonja.
Kwa hiyo alivyokuambia uonje na maana umeonja, umemeza, umeonja, umetema.
Nimemeza.
Hey, to.
We bangala wewe, mambo yako ya kizunguzungu pamoja na mke wako mzungu. Kwanza unapakia sana. Au na kidawa mjomba, na utupe basi na sisi tupakie.
Koma. Tena unikome. Tena unikome kweli. Wewe kutaka kufuatilia na fuatilia watu hapa maskani. Unatuona watu wote akili hatuna. Wewe unajua kumiliki mzungu. Kumiliki mzungu kipaji.
Kipaji gani? Na sisi simtupe hivyo vidawa, na sisi tupakie mjomba.
Ile dawa tuende kwa shehe wangu. Sasa wewe wapi? Sasa wewe kama abiria anakuja huyu abiria anayekuja, si unajua tunapakia kwenye foleni.
Ah, mjomba. Mimi nataka nife na njaa.
Kama unataka umpakie abiria mpakie tuone. Unataka uvunje utaratibu wa maskani.
Sio hivyo.
Twende mamdogo. Hii pikipiki mamdogo. Hii pikipiki ina AC, ina kila kitu. Na kama mwezi wa Ramadhani huu ina kila inatoa kila.
Mimi naga aftari.
Ai. We mama wewe. Ina maana hujui kama huu mwezi Ramadhani. Mama kweli? Alo mjini kuna watu wanaomba tunashikana viuno na mnajua wazi huu mwezi Ramadhani. Mama hiyo ambe mitihani, ambe uniache. Halo.
Sasa mimi nimshike naye?
Au aje apande kwangu.
Sasa ningepandaje bila kukushika?
Tampakia mimi.
Sasa mama ndo kiuno.
Unachekelea. Na kama ungejua nimekuja nini hapa, hata kicheko chako chote kingenyamaza. Wewe ulitaka hapo uniulize, mume wangu, mbona umekuja mchana, shida nini? Sasa mimi nilikuwa si shida yangu.
Mbona mapema leo?
Mapema. Sawa, hilo ndio swala ulotakiwa uniulize. Majirani wengine wote wametoka naona.
Tumetoka.
Sawa. Kwani nikuulize swali? Leo hii chungu cha ngapi?
Cha tatu.
Chungu cha tatu. Sawa. Na nikuulize tena swali lingine. Mimi hapa bana, wewe nani yangu?
Mke wako.
Wow. Sasa basi, kama mimi wewe mke wangu, kama nikiwa na shida zangu, nikamalizia wapi?
Kwa.
Kwako. Sasa ndo nimekuja kukazia swaumu.
Sasa mume wangu wewe, mume wangu dini hujasoma.
Nyo, unaniambiaje? Unisikilize kwa makini. Unisikize kwa makini. Hata kama ninajua kuna vitu vingine vidogodogo hivi, mimi siwezi kuvivumilia. Ungejua kilichonitokea huko mpaka nakuja kwako. Usingeongea mtuelekee ndani mara moja, mara moja twende kidogo afu narudi. Kwa sababu kuna vitu vidogo hivi. Dini naijua na vitu vingine kuvivumilia na hapo mtu huwezi. Nivumilie swaumu na nivumilie hayo mambo. Nitakuwa nimerogwa. Mtuelekee mara moja. Unampinga mmeo. Umesahau. Yo, unaelekea. Takulia mbele. Akiukweli tabu ataipata.
Makul. Makul. Uko heli, tunashukuru Mungu sio.
Salamu alaykum shehe.
Salamu. Naona mnaandaa mambo ya kuni.
Bwana, unajua ndio mambo yenyewe.
Naona saa 10 itabidi niwahi niende nikapata ibada. Kwa hiyo baadaye nadhani nitaona.
Sawa mume wangu.
Humo nimeweka njegere, kuna nyama, nazi, tarekebisha mambo ya dako kutoa shavu.
Sawa, usijali.
Haya baadaye.
Haya mume wangu.
Haya baadaye.
Haya.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Salamu alaykum.
Alaikum salam za huko.
Safi. Kwa ndani.
Haya.
Mwelewa unaonaje?
Yaani tangu mpaka sasa hivi mume wangu hajafika, yaani hata sielewi. Sijui nitakuwa saa ngapi?
Shemeji sio kusema hata rudi mida hiyo.
Anaweza kaingia sasa hivi. Unajua mume wangu mwenyewe kazi zake hizi.
Salamu alaykum.
Ah, wa alaykum salam mume wangu. Ndio kutoka.
Safi, shem vipi?
Safi za.
Kwema. Naona wenyewe mmekaa mnabadilishana mawazo.
Tupo.
Mke wangu acha kuwasha jiko.
Mume wangu sasa nadhani ningewasha nini? Hata sijui muda wako wa kurudi.
Haya sasa nimekuletea tambi, kuna samaki mule, kuna nyama. Au samaki utaweka kwenye friji.
Sasa mimi naona muda wangu, ngoja kwanza nilale kidogo, alafu taniamsha ikifika saa 10.
Ah, sawa mume wangu. Mimi nipo hapa nje kidogo.
Salamu alaikum. Shemeji.
Waalaikum salaam shemeji, za kwako?
Safi mzima.
Mzima, karibu.
Asante. Vipi huyu jamaa bwana? Yupo kweli?
Yupo.
Mbona sijaona naye wiki ya pili sasa hivi?
Yupo, ataenda wapi? Labda mmepishana tu.
Basi nitaona naye baadaye.
Ah.
Nimechoka mimi naondoka. Wewe mimi nimechoka kila siku miogo, naita miogo tu kila siku. Futari gani miogo? Sitaki, mimi nimechoka naondoka. Umekuja kunioa utakuwa unajikaba kila siku mwanzo tunakuja hapo kila siku futari miogo, naondoka sitaki. Mudi mimi naondoka, nimechoka.
Sasa unaondoka kwa sababu zipi mke wangu?
Asalamu alaykum.
Nakwambiaje nimechoka Mudi? Sitaki, mimi naondoka nimekwambia. Umenioa kwetu uje kunitesa.
Sasa sina uwezo wangu mimi nitafanyaje?
Mimi naondoka nimechoka.
Ziada, hebu nisikize basi kwanza Ziada.
Kwani ulinioa uje kunitesa? Mimi sitaki, nimekwambia naondoka.
Ziada.
Sasa
Sitaki.
mimi simuelewi anaondoka eti kwa sababu Ziada. Ziada.
Asalamu alaykum Sheikh.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam, vipi?
Safi.
Eh?
Kama unavyoona mama.
Naona Ziada anaondoka.
Yaani Alfani ndugu yangu, hii ni mitihani. Hii ni mitihani nayoipata.
Sasa ni mitihani gani hiyo inakufikia wewe?
Mke wangu anaondoka. Anaondoka eti kwa sababu mimi namleta kila siku futari ya miogo.
Ha?
Sasa ndio uwezo wangu mimi, nitafanya nini? Nikaibe?
Kiukweli kwanza tuseme astaghfirullah. Yaani mwanamke anashindwa kuvumilia wewe kisa anakula miogo anaamua kuondoka. Kwa hiyo anataka kula nyama kila siku. Sasa kama wewe una uwezo.
Hiyo sio sababu Alfani.
Eh?
Kuvumiliana katika maisha ni kitu cha kawaida. Wewe akona anataka kunivumilia mimi kwa sababu kwa hiyo miogo namletea.
Tupige mahesabu ili tupate kujua hizo pesa shilingi ngapi zipo laki.
Ziko laki mume wangu.
Kwa unataka kuniambia kuna watu wangapi ambao bado hawajakumalizia pesa?
Bado wanne, wale wote washanilipa.
Washakulipa.
Wote.
Hapa mke inabidi uelewe. Ngoja kwanza pesa tuziweke hapa. Mke hapa inabidi uelewe. Hao watu ambao bado hawajakulipa, inabidi leo jioni uende wakupe. Maana hiyo faida tunaipata wao watu wako kwenye riba, hiyo ndio inatusaidia. Ili mimi nikipata hela za kwenye kule grosari na ukizunganisha za kwenye riba, hiyo faida yake sisi tunawapa watu. Si unajua kuwa kesho Ijumaa na unajua fika kuwa kila mwezi Ramadhani Ijumaa ya kwanza lazima tuwape watu pesa.
Ni kweli mume wangu. Sana mume wangu.
Wewe bibi unakopofikiri hiyo baby, akili yenyewe inaokupa hiyo. Ina maana tunapowapa pesa mwenyewe, si unajua biashara zetu zinakwendaje?
Kweli kabisa.
Ushaelewa eh?
Sasa.
Ina maana hapo hata kama tunawapa watu pesa za riba na mimi sijui nauza kule watu nawauzia mibia, lakini hela tunaipata si tunawapa watu ambao wasiojiweza.
Ni kweli mume wangu.
Umeona hiyo? Maybe hiyo akili hata kama tunauza tubie, lakini hela tunawapa, watu wasiojiweza faida yake.
Nimeona. Ni kweli mume wangu.
Hapo ndo utaona misababu tunapata hivi. Mwa mwa mwa.
Sana.
Na tena tipu hii tuwape shilingi ngapi? 10.
10 10 mume wangu.
Kumbe umekiona hilo.
Sana.
Umeliona hilo.
Nimekiona mume wangu.
Kumbe unajua wewe.
Najua mume wangu.
Sasa unisikilize kwa makini. Hapa kitu tunachokitakiwa wale watu kesho wakija wote tuwape hizi pesa. Maana usizione labda hizi nyingi.
Kweli.
Hizi tukishawapa unajua utakuja kuona mifaida yake tunakuja kuipata. Nakwambia wewe. Umenielewa hiyo?
Nimekuelewa.
Maana kesho tunaga moja.
Asije akija mtu sijui 10, akija mtu anakula 10, akija mtu anakula 10.
Kwa kumi.
Japo kwa sisi tunauza bia, tunavaa sijui tunachukua hela za riba, lakini hata Mungu kama akitaka atupe mizambi, anaona tumewapa maskini. Kwa tunakuwa tunapata thawabu bwa.
Tana. Nimepata sababu mume wangu.
Mimi hujajua kitu. Unajua sasa hivi katika maisha kuishi kiujanja ujanja.
Tana mume wangu.
Tunaishi kiujanja ujanja. Umependa hiyo. Sasa hapo sawa.
Nimependa mume wangu.
Kesho watu najua watafika hapo, wenyewe washazoea. Ila ufuate hizo nini? Hizo pesa. Sasa kula 10 ya kwanza hizo. Hizi baby wanda iftari nzuri. Umeelewa? Hizi baby kama nataka unitafutie kidali kwanza.
Mume wangu na anavyopenda kidali.
Nyama ya kidali ile nipate. Ukipata kidogo na ndizi zitiwe tiwe, ndizi ziwe unazionga vizuri lakini na nazi, lakini nyama inakaa pembeni. Mmekuja Mmekumbuka kama mwaka jana. Haya, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Haya basi tuwekeni mstari hapa katika jitihada. Upite mke wangu. Tuweke mstari vizuri basi, maana wote sasa hapa watu wazima, haina shida, tuweke mstari vizuri. Kwa nadhani mmefika, si ndio? Mmekuja kupokea pesa kidogo. Mmekuja kupokea kama sadaka au si ndio? Sawa. Sasa kama ilivyo ada, tumeshapanga mstari wetu, lakini tukae tujue Waislamu wenzangu. Maana mimi msije mkasema mie tajiri. Hapana, la mimi sio tajiri, mimi hali yangu ya kawaida. Si ndio? Lakini tunasaidia na Waislamu kwa sababu kama naki kubwa kidogo, tumeambiwa Waislamu sisi sote ndugu, ambao tugane wenyewe Waislamu kwa Waislamu. Ambao kama wana uwezo kaa nyie. Sasa sawa, atakuja kila mmoja mmoja, nitampa pesa. Nimpe 5 5 au 10 10. Nilijua sasa mtasema 5, akili mmekuwa hamna uje. Eti mke si niwape. Kama ilivyo ada, haina shida bana la wewe. 10 hayo. Umeifurahia hiyo 10 hiyo. Haya. Halo, umekuja na kijana.
Niko na kijana hapa.
Unataka pesa?
Nataka pesa.
Niwape. Mnaelekea msikitini. Naona Ijumaa leo kweli.
Ijumaa.
Ah, hiyo.
Asante sana. Barikiwe.
Haya. Haya, nashukuru. Binti huyo. Umekuja kuchukua pesa. Yule muone macho yake. Wow. Ya miogo, nyo uchukue. Inshallah, naye Mungu akubariki.
Amin.
Awe na hela. Na hela. Haya. Haya. Haya, inshallah nawe pia. Na wewe 10 10 hiyo. Umefurahia Wewe naye nini? Wewe unataka pesa. Wewe pesa unaenda kuitumia kwa unaenda kufanya mambo yako. Sasa kukutuma nani? Wewe ndio unanunua hospitali, mama yuko wapi? Nachukua. Wana tatu watoto wadogo. Unawapa. Wewe na hivyo hivyo. Wewe usikafanya mambo yako. Umefunga kweli? Ah, ina shida.
Asante, Mungu akusaidie, akujalie, akuzidishie mibaraka mwa mwa mwa.
Ijae.
Asante. Asanteni sana.
Amejua kushukuru huyu.
Mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokupa shukrani zako. Mungu akuzidishie, akufungulie milango ya riziki. Mwewe. Kiongozi.
Baby, umemwona huyo eh? Amenipa baraka kweli eh? Ah, wewe uchukua na hii.
Kiongozi, Mungu atakulinda, atakufungulia milango ya riziki yote.
Inshallah. Asante muwe na wewe pia. Wewe, mbona unasinzia wewe? Wewe nyumbani utafika kweli? Wewe unasinzia? Saumu. Halo. Wewe ule mbili kabisa. Haya. Inshallah. Haya. Wewe nyumbani atafika kweli wewe? Taka somo sio hivi jamani. Ai. Halo mzungu. Ah, baby. Mzungu huyo. Halo. Ni hata Mungu ameandika tu apende kweli. Uchukue. Halo, eso, uchukue hiyo. Uchukue na hii tena. Nikupe na hii tena. Baby unanuna. Yule mzungu baby wewe umuone mweupe kuliko wewe.
Oh, kaka.
Wewe vipi yangu?
Ndo kaka.
Fernando kwa mgima. Halo. Kasabi kuna mwana.
Hayo mpwako.
Hayo mpwa. Longa.
Tapuli.
Kwa mbuli kwa hela.
Na hela mpuli.
Mke huyu wa muda kweli, rafiki ndugu yangu.
Wifi. Nabata leo hivi.
Haya hiyo.
Sasa na hii tena utampa mjomba.
Sawa kaka.
Mjomba akapate uji.
Haya kaka, asante.
Haya.
Anaenda kwa ukae tobona hivi.
Haya tupo Nairobi mwanangu.
Haya kaka.
Haya Waislamu wenzangu nadhani tumemaliza. Mke wangu.